Okay, asanteni sana wale wa Kenya na mashabiki wangu wa nje. Nataka niseme ya kwamba tafadhali, kwanza hii ni ombi, don't watch video without subscribe. Subscribe, share, comment and like. Niko nyumbani. Mimi najua mimi ndio mtu wa bottom up, na mnaposema mambo kunihusu mimi, ile kitu naelewa kwa maisha ya mwanadamu, ile mti ambayo ni mzuri ndio inapigwa mawe, na mimi najielewa, na ndio maana nikikuja nyumbani huwa nahakikisha ya kwamba na mobilize, natembea, niongee na vijana, nifanye 1 2 3, muone nini inaendelea nyumbani. Nyumba yangu ndio hii. Nataka nishukuru kwanza Mheshimiwa PK Salasya ambaye alifanya kazi mzuri na bado anaifanya na anaikamilisha na itaendelea. Na wale watu ambao wanapiga midomo, mimi sina chuki na mtu, mimi niko na ligi yangu, mimi ni brand kivyangu. Wale wanasema mimi ni pili, sijui pili box ama ni nini, thank you very much. Mimi siasa inakuanga hivyo, lazima upigwe mawe, ufanye nini, ukejeliwe, utukanwe. Hiyo ndio siasa, na utamu ya siasa ni mambo kama hiyo. Nataka nishukuru tu viongozi wa Azimio, kinara wetu wa Azimio Raila Amolo Odinga pamoja na deputy yake Martha Wangari Karua, Prime Minister Kalonzo Musyoka, mweka hazina Wycliffe Ambetsa Oparanya, au ni vinara wa Azimio. Na pia ninapokuja Western, nataka nishukuru sana Mheshimiwa George Wajackoyah, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, hao ndio vinara wetu wa Western kwa saa hii. Na wewe ukileta mambo yako katika Western Region, sisi tunatambua vinara wanne, vinara watatu katika Western Region, Wajackoyah, Mr. Eugene Wamalwa na Mr. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tunaona pia Edwin Sifuna ako hapo, na tunaona vinara wengi ambao wako katika coalition ya Azimio. So nyinyi endeleeni kuongea mambo yenu, na mimi pia niendelee kufanya kazi yangu. Hakuna mtu aliniita kwa Azimio. Najua watu wengi hawajaelewa Azimio, maana ya Azimio ni nini? Maana ya Azimio ni coalition, umoja. Wewe ukileta chuki yako ni shauri yako. Mimi sina haja na mtu. So nyumba ndio hii. Na mimi nitaendelea tu. Wale watu wanasema sina akili, wewe ndiye hauna akili. Mimi nitaendelea na mambo yangu, kwa sababu mambo ni mingi na kazi ni mingi na masaa ndio machache. Kwa hivyo nataka niseme kazi mzuri kwa mashabiki wangu wote, na very soon Mungu akiniweka hai nitafanya maneno this month na kuja kuingiza nyumba, na nataka nialike viongozi wote wa Azimio, vinara wote wa Azimio, tarehe 24 Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, Peter na PK Salasya, Eugene Wamalwa, wote wanaelekea mahali pa bottom up. Hapa ndio bottom up, kutoka kwa matope mpaka kwa matofali mpaka kwa simiti na whatever. Na mimi naamini kwa sababu najitambua, mimi najitambua. Siku moja mtaona ghorofa kwa hii nyumba. Msicheze na mimi, niko na mipango yangu 1 2 3, na hiyo ni nyumba na watembeza. Mnaona fundi anaweka anapima vioo, hiyo ndio imebaki. Hiyo ni vioo ya madirisha. Hapa ni vioo ya mlango, inafaa iwekwe kesho. Hiyo ni dirisha ingine, inafaa iwekwe vioo. Na pia nyumba ndio hiyo, naona fence ndio hiyo, nimepiga, nimejipanga. Kwa hiyo mimi sina ugomvi, nataka niseme namna hii. Nataka nishukuru mashabiki wangu wote wa nje, nataka kuwashukuru na hapa Kenya, na nataka niambie Ruto, na hii nasisitiza kwa sababu hatuwezi kaa tuogope tusifanye nini ati kwa sababu Ruto ni president. Hapana, nataka niambie Ruto nikiwa hapa nyumbani ya kwamba wewe William Samoei Ruto, rules number 1, heshimu wabunge. Wabunge si watoto wako. Wabunge hata kama kuna wabunge wanawake si bibi zako. Heshimu wabunge. Mambo ya kukuja kuambia wabunge ati wasipopitisha finance bill utaonana na wao.
Naye pia mimi niko tayari kuonana na wewe. Heshimu wabunge, au wabunge wamechaguliwa na wananchi. Hakuna mbunge ambaye amechaguliwa na Sugoi mzima. Ukitaka kudemand wabunge, demand wa kina Oscar Sudi. Lakini wabunge wa Western Region wachana nao. Demand wale wa UDA. Na mimi najua kwa sababu Gachagua alisema ya kwamba muko na numbers. Yes, mnajua na sisi tunajua muko na numbers ya wabunge kwa sababu mlinunua, lakini numbers ya wananchi hamuna, na wananchi ndio wamekataa 3%. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu huyu jamaa ameleta kiburi na huyu jamaa ako na nyokonyoko mingi, wachane na hii finance bill yapitishe, tuone hiyo ofisi atakaa siku ngapi. Hatuwezi bembeleza Ruto. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kama mwanajeshi wako, kwa sababu kambi ya Azimio mimi nilikula kiapo, liwe na liwalo, tapambana na huyu jamaa. Sisi hatuwezi kubali ujinga ya William Samoei Ruto, hatuwezi kubali. Mimi siwezi kubali, mimi personally siwezi kubali, kwa sababu nimetembea nyumbani, watu wanakufa njaa, yeye ameng'ang'ana na mambo ya 3%. Watoto wetu hawaendi shule, ameng'ang'ana na 3%. Hapa Harambee hakuna gari, mahali OCS anakaa, anang'ang'ana na 3%. Mimi nataka niambie Ruto, kama unanionanga unione na unisikize. Hiyo mambo ya kiburi wachana nayo. Hata Moi alikuwa na kiburi. Moi, Bioti walikuwa na kiburi. Lakini Baba Raila Amolo Odinga aliwashika sehemu nyeti wakasarenda. Wewe sio kitu kwa baba, ni venye baba anacheza na wewe. Na raundi hii ulisema unataka ile upinzani ambayo iko strong, ile upinzani iko kutoka kwa Okanga, that is very powerful. Na nitakuhangaisha na utanihangaisha na tutapambana, utanipambanya na mimi pia nitakupambana, kwa sababu hii Kenya iko na democracy. Kenya iko na mahali katiba inasema kujiexpress. Hatuwezi finyiliwa ati kwa sababu umenunua wabunge wote, umenunua magavana, umenunua MCA na saa zile wazazi wanakufa njaa. Nataka ni address mbunge wa hapa nyumbani. Nataka ni address Peter Oscar Nabulindo pamoja na Osama MCA wa hapa. Nataka niwakumbushe jambo ya kwamba hii Matungu hospitali, wakati waliambia Murunga, Justus Murunga aweke oxygen, alisema ya kwamba hapa katika Matungu hakuna mtu anaweza afford kulipa oxygen. Lakini wakati ilimfikia akacollapse, akakimbizwa hapa, alienda, alikufa. The same same hii gari ya Harambee, hii gari ya Harambee na mheshimiwa Tingili. Mimi naambia Tingili, wachana na mambo ya kukodesha shamba kupitia pesa ya wananchi. Fanyia watu wa Kholera Ward kazi. Hii mambo ya kukodesha mashamba kwa sababu umepata, ujue ulikuwa unaiba mafuta. Fanya kazi, na usipofanya kazi tunakung'oa 2027, tunakung'oa. Hakuna mwananchi amekupigia kura akakwambia enda ukodesha mashamba, upande mahindi, upande miwa. Hiyo ni uchokozi kwa wananchi na unatumia mali ya umma vibaya. Na mimi nitakwambia kwa sababu sikuogopi, na kama wewe ni kiongozi mzuri lazima ufight gari kuja Harambee. Na mimi nataka niambie gavana wetu hapa Kakamega, Barasa, hakikisha umeleta gari Harambee. Uhakikishe umeleta gari Harambee. Nimekuwa Harambee, OCS analia. Wizi imejaa katika Kholera Ward. Simu ikipigwa maskari wanasema hawana gari, hawawezi kuja. Mimi nataka niambie viongozi wa hapa, Peter Oscar Nabulindo, Osama, hiyo ujinga ndio nania Murunga alikuwa naye akacollapse. Siku moja majambazi itaingia kwa hiyo maboma zenu, muitishe usaidizi Harambee, ipatikane hakuna gari, mtanyongwa tu. Na mimi sio ya kwamba ati mimi ni mzuri sana, hata hapa siku moja wataingia, lazima ni defend watu wetu. Kwa hivyo tunataka Harambee gari ikuje, gari ikuje Harambee, gari ikuje Harambee, gari ikuje Harambee, gari ikuje Harambee. Mimi naongea kwa mambo ya gari ya Harambee. Hatuwezi kuwa ati hatuna gari ya Harambee ya polisi. Wezi wametuchokesha, wanaiba mpaka vitu zetu za maana maana. Wanaingia tu mahali wanaiba kwa sababu wako na kiburi, hakuna gari. Na tuko na viongozi, tuko na MCA ambaye anafaa ashughulikie hiyo maneno. Kazi yake ni kukodesha mashamba na kujionyesha ako na pesa. My friend, wewe ulikuwa unaiba mafuta venye mimi nilikuwa nauza sukuma. Don't be a stupid. Saidia watu wa Kholera Ward. Na kama ofisi imekushinda, nitakuja kusanya signature, nitakutoa.
Venye unaniona tu nitakuremove. Katiba inasema usipofanya kazi, wananchi wako tayari kuandamana uende. Hujachaguliwa kukodesha mashamba. Ni wapi kwa manifesto yako ulisema ukodeshe mashamba? Na mamari yote umechukua mashamba yote. My friend, mimi nakufuatilia sana. Na mimi nikiongea niko na evidence. Na kama umeona ni ngumu, nipeleke kwa koti. Tupambanie huko kwa koti. Nipeleke kwa koti kama ni uongo. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru nikimalizia, na tukutane kwa next video. Mimi nawapenda, napenda mashabiki wangu wa nje, napenda mashabiki wangu hapa Kenya. Tarehe 24 mnisupport, mnipige support. Don't watch video without subscribe. Thank you very much. God bless you.